Ni nyama gani hizo unampikia?
Kwa hii yote ambayo nimekufanyia.
Hebu acha kunini kulock.
Eh? Yaani mimi nakupea pesa ya nyama.
Hebu unlock tuone.
Mimi nakupea ay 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 ay.
But pole sasa.
Pole pole, unanilisha nyama ya umbwa pole. Pole ni nini? Ni nini?
Sasa hata haija happen kutoka long, si ni last week peke yake.
Hapana, ni nini? Ni nini? For long ni nini? Hebu nisaidie kusoma hapa.
Anasema it's 2 months now sijaona changes. Na yeye akasema ai how ama umempea mara tatu kwa wiki hiyo nyama.
Na we ni nini umekuja kuharibu nyumba yangu sasa?
Nyama ya umbwa.
Imagine sijakosea.
Nyama ya umbwa.
Sio hivyo.
Nyama ya umbwa. Ay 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 ay.
Ama hiyo sio nyama ya umbwa, just ni kama haiwork.
Una overreact.
Nyama ya umbwa.
Kwani mnaompeana nyama ya umbwa?
Ni nini? Ni nini sikupei? Ni nini sikupei? Ni nini umekosa kwa hiyo nyumba?
Hadi si nyama ya hii ni kani.
Ni nini umekosa?
It can't work like that. Mi naofa kuwapea pesa.
Saa tuma hiyo pesa nikuonyeshe mzee, nikuonyeshe dawa.
Mimi
We, hebu achia hii story.
Acha nimuone.
Mary, wewe acha ku
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
So umesema unatibu magonjwa za aina gani?
Nimeanza bibi akitoroka anarudi, hiyo ya kiume, hiyo ya kifafa, hata mtu akikuibia kwako. Ni magonjwa mingi, hata ya sukari.
So hizo zote unatengeneza?
Eh,
Hiyo si uganga?
si uganga. Mi nakupea dawa yenye umeona, si ati nakupea dawa uoni, yenye unaona,
So umeniassure hiyo nikipelekea bwanangu atasaidika.
si ndio?
Lakini mi nilikuwa nataka tuanze leo na unaniambia una stock. Utafanya aje?
Sasa unajua vile nimekuambia simu tu nipigie Mary simu, kesho mzigo ikufikie.
Juu nilikuwa nataka mimi nitoke hapo ukionyesha vile nafaa hata kuipika.
Mm.
Hmm? Sitaki kitu yote itakuja tufike kwa nyumba ati inani fail.
Haiwezi fail. Hata utakuwa Mary atakuja nayo.
Mi ndio nitakuletea, si umesikia hakuna na haiwezi patikana leo.
Mi nataka ushughulikie vile tu sitaki Mary aniletee.
Mm.
Juu naona ya huyu ili backfire vile ulinipatia.
Fanya hivi, kama utapata fare kesho ukuje basi.
Issue si mambo na fare. Ni juu niko job na nilikuwa nimeomba off leo na siwezi pewa siku ingine, unaona?
Mm.
So nikaofa leo nifike hapa, hata kama ni itatake holiday, bora tu mi nisaidike.
Mm.
Nilikuwa nimespare today, lazima bwanangu akuwe amepata solution.
Sasa unajua siwezi kusaidia leo na hiyo mzigo bado haiko hapa.
Atagojea, itabidi amegojea tu.
Sasa unajua anaweza ngojea hadi kesho.
Eh, si atagojea.
Na sasa apart from huyu,
Hivyo hakuna
Mm.
mimi sasa utanisaidia aje?
hakuna.
Juu sasa kila kitu ime backslide na sina pesa. Utanisaidia aje? Na mimi nimekuwa customer wako for a year sasa.
Ah, we mambo yako tutashughulika tu. We nitakupea tu, wewe hata usinilipe na.
Discount.
Mm.
Haya.
Juu nasema ulikuwa unakujia nyama huko.
Nilikuja mara kadhaa but mostly tulikuwa tunakuja na Mary, alafu mostly alikuwa anapea tena Mary akiniletea. Si ati nilikuwa najileta mara mingi.
Na alikuwa amekwambia utumie for how long? Juu mimi ananiambia one month mzee atakuwa sawa.
Si pia aliniambia hivyo.
Ameniambia one, actually ni one week nitaanza kuona progress.
Mm.
The same same thing ndo alikuwa amekwambia.
Eh, kila kitu amekwambia ndo alikuwa ameniambia. Sasa kitu wamesema tu hapa sasa ni eti sikuwa nachoma.
Oh. So hiyo ndo huko sasa.
Sasa maybe ningechoma inge succeed.
Ingekuwa sawa. Saa hata ungekuwa unaongea. Hii ingekuwa fiti sana.
So watu wanakuja huku na matestimony, performance ziko high.
Eh.
Sasa wewe kwa siku unaweza receive kama customer wangapi?
Hiyo ikuhusu?
Ai. Sinamuuliza tu kwa nini mbaya?
Ndio nini? Hiyo kitu ikuhusu story ya customers.
We.
Na anipa mtu kuelezea job yake.
Mm.
Ndio si pia sisi tukipeana nini.
Sasa unajua mimi nakuwa na customer we. Sasa unaona venye Mary amewaleta hivi. Hata mnaweza nimalizia siku. Si lazima wakuje wengi ndio ujue kama uko na customer. Eh.
So tuseme per day Unaweza hudumia client kama wangapi? Client wa aina gani?
Na si wote wanakujanga ati mara moja ati wamekuja wote wako na hiyo shida. Kuna mwenye anakuja ako na hii, mwenye mwingine anakuja ako na hii, unaona?
Alafu kwa hizo maugonjwa zote nimesikia ukisema ni client wagani wanakuanga wengi?
Hao wenye wanakuwa wengi ni shida ya kiume tu hapo.
So hiyo ndo inakula sahii. Okay. We, so sitapata. Uwezi jaribu kupiga simu watu wawili watatu?
Hata mwenye nilikuwa nipigie simu, simu yake jana ilipotea. Maybe akiamka asubuhi nimkute nimuongeleshe aunde ndio sasa ipatikane.
Juu mi nimejipanga kabisa, nataka kusaidika leo.
Sasa umejipanga aje?
Nimejipanga vizuri.
Aje? Si useme venye umejipanga tuone kama itaingiana.
So kama nimejipanga vizuri naweza pata.
Ukijipanga ikiwa sawa hata unaweza pata ama
Na si hakuna.
Meaning iko Mary.
Hiyo kitu hakuna.
Si umeniambia ule
Sasa Mary anaongelelea daktari badala daktari mwenyewe aongee.
Hakuna. Juu mi ndio najua.
daktari hiyo kitu iko ni vile tu hutaki kunitolea ama
iko lakini haiko hapa.
iko wapi?
Lakini sasa ukisema umejipanga vizuri, nataka nione umejipanga aje.
Wewe jua tu nimejipanga vizuri, ndio maana nimefikisha hapa mimi mwenyewe nikasema lazima hiyo kitu niipate leo.
Sasa umekataa kusema venye umejipanga.
Jaribu kupiga simu 1 2 3.
Sasa unajua nikipiga huko simu, lazima niseme niko na customer ako hivi na hii, ndio sasa mzigo ikuje.
Na hivi. So unakataa kutoa mzigo. Huu msee amekuletea client wengi kabisa kabisa. So I don't see any reason ya wewe kukosa kunihudumia. So jaribu kupiga simu 1 2 3.
Okay, sidhani kuna simu unaweza piga for now juu hakuna. So ni atulie hadi ipatikane.
Sasa unajua huko nikipiga simu.
Hakuna mahali simu inaweza pigwa.
Mary mbona anakataa?
Hakuna.
Daktari, mimi vile tu nimekuambia from the word go nimejipanga. Hiyo nyama si umesema 1 kg ni 1000. Nataka hiyo 1 kg na 50,000 sahi.
Uko nayo cash?
Sina cash, niko nayo kwa simu.
Uko sure?
Eh, niko nayo.
Tumia Mary.
Siwezi tuma kitu kama sijaona. Unajua umesema hauna.
Na si umeambiwa utume kwangu kwanza, si
Tumia Mary.
So kuna kitu hapa hivi najaribu kushikanisha, sijui kama unashikanisha. Huyu Mary hadi anakaa bibi ya huyu sasa. Juu unajua mtu hawezi kutrust na do kirahisi tu hivi, alafu anasema tutumie Mary. How?
Sasa unajua Mary,
So we ni bibi yake?
Mary namwamini. Hata
Eh bwana, hata kama unamwamini story ya do.
ni ananiletea ma customer.
Ai, hiyo hapana. Kuna saa kitu mnatuchanganya hapa but ni sawa.
hakuna kitu ya ati nawachanganya. Ni atume pesa kwanza.
Wewe si uko na simu?
Mimi
Mbona pesa isitumwe kwako?
wakitumia huyu mimi nimepata.
Sasa unaona nyinyi ni kitu kimoja.
Daktari, mi vile tu nimesema niko na 50,000 kwa M-Pesa. Nipate hiyo 1 kg yangu niende home.
Leta hiyo pesa.
Niko nayo kwa simu, sina cash.
Tumia Mary, tumia Mary.
Unajua siwezi lipa kitu kama sijaona.
We usijali. We usijali, wewe bora utoe pesa.
Juu at first ulisema hakuna, si ndio? Umesema utaagiza ifike hapa. So mi nataka ifike hapa, unikatie share yangu then I'll pay hiyo 50,000 1 kg.
Unajua kitambo itoke huko inakuwa imelipwa already. Kitambo itoke huko inakuwa imelipwa already.
Si huko utalipa tu dhao ama hata huku unalipanga pesa kidogo ndio weze ukuje uuze hiyo dhao.
Mnaona aje?
Tuma, tuma, tuma hiyo pesa.
Siwezi tuma kama sijaona.
Kaja confirm kuna nyama.
Juu nataka ifike hapa, uniambie ndio hii. Ukate share yangu, uniambie ndio hii 1 kg yako and upike hivi na hivi na mimi nakutumia 50,000.
Lakini si nimekuelezea venye inafaa ufanye.
Umenielezea, lakini mimi nataka kuiona juu mimi sijaiona.
Na umesema uko na pesa, si ndio?
Niko nayo kwa simu. Sikuwa nimebeba cash. Juu hakuwa ananiambia uchukuangi nini. Ningejua unachukuanga cash, ningekuja nayo.
Tumia Mary nikuonyeshe mzigo.
Kwani iko hapa?
Nalipia mzigo haiko.
Na sitakuja. Mzigo itakuja.
Wewe usijali, wewe usijali. Itakuja tu na utaiona.
Bora tu ukuwe mpole, mzigo itakuja.
Mi pesa iko kwa simu, hiyo ni 100% sure. Nyinyi nitawatrust aje?
Sasa venye amekuleta umwamini.
Namwamini beshte yangu na ndio maana nimefika hapa, si ndio? So mambo ya kuniambia nilipie mzigo kama sijaiona, si unaona hapo sijui kama mnanichezea. Juu sijaona kitu, nalipia kitu sijaona.
Ungekuwa ushalipa, ungekuwa ushapata.
So payment first.
Eh.
Lakini sikuwa umesema 1000 1 kg. Imagine mimi nalipa 50.
Sasa si utume hiyo do. Tuma hiyo do mzigo ikuje.
Saa hii.
Eh.
Mlikuwa umesema haiko, si ndio? Hamna, stock imeisha. Nalipia aje kitu haiko? Mi nimeofa kulipa 50,000. Kama ni bike itatumanwa, nyama iletwe.
Sasa nikuulize, wewe uko haja na bwanako apone ama shida iko wapi?
Haja yangu ni bwanangu apone.
Sasa si utume hiyo pesa.
Na ndio maana nimeofa 50.
Tuma hiyo pesa. Tuma pesa bwanako apone.
Daktari nitatuma aje?
Tumia Mary.
Mi nataka kwanza nione.
Utaona tu wewe.
Piga simu kitu iletwe hapa, mzigo ifike hapa. Mi kishaletwa na kupea pesa.
Unajua
Imagine I'm offering 1 kg 50K.
Sawa, tuma, tuma. Tuma nipige simu.
Siwezi tuma kama sijaiona. Nitawaamini aje?
Unaona venye umeamini Mary akakuleta, hivyo ndio utaamini tu.
Unajua ile kitu inafanya nisiwaamini? Unaona huyu hakusaidika. So mi nataka ikiwa hapo unionyeshe. Hata kuchoma ndio utanichomea.
Sasa unajua huyu kitu ilifanya ikafail au kuchoma venye aliambiwa na Mary.
Mary hakuniambia nichome. Kama angeniambia ningekuwa nilichoma.
Mary ni ukweli hukumwambia?
Mary ni beshte hatakii mtu mazuri. Acha kuniangalia hivyo. Na ni ukweli.
Okay, utachukua uende uchome. Uone ama utasaidika.
Ah, sawa.
Alisema atacompensate, hata atampea
Mary,
Yeah.
free.
ongea na customer tuone venye anaamua.
Atume kwanza. Alafu
Mary usiongee na yeye.
huwezi ongea na mimi huwezi pata. Yeah.
Sasa hivi ndo mnafanyanga kazi?
So ni utume then tuseme
Pesa iko kwa M-Pesa. At least mi naweza waonyesha iko kwa M-Pesa. Nyinyi mko na evidence gani ndio hii nyama?
Shida ni bwana wako apone, si ndio?
Na ndio maana niko hapa.
Si utoe pesa.
Lakini daktari, sikia, mi nimetuma, sijakataa nitatuma pesa. Utaniassure aje hiyo nyama itafika hapa?
Mi niko sure pesa ikipatikana nyama itapatikana.
Na ulikuwa umesema hakuna. Si umesema hakuna na ukasema mwenye utapigia simu ako mbali. Mi nikasema nitalipia nduthi nyama iletwe. Mkasema hakuna tena. Sasa hiyo nasema nitume 50 alafu na mkinipeleka kesho na mimi sitaki kesho ifike kama sijapata hiyo nyama.
Hakuna, hakuna. Ukituma hiyo pesa hiyo nyama hiyo dawa unatoka nayo hapa saa hii. Ukituma pesa. Hata utamaliza dakika 3 itakuwa imefika.
Like hii business ni yako ama ni ya Mary? Si ni yako?
Hata si yangu, ni mimi napiga order, wananiletea ndio mi ndio mi nipee sasa Mary apelekee macustomer.
Si ni wewe unafaa kureceive pesa.
Daktari, wewe jua tu vile hiyo kitu itafika. Juu 50,000 si pesa kidogo. Kuongea tu kweli.
Na mimi niko sure na kitu nakwambia, tumia Mary pesa nikupee dawa, bwana wako apone.
Mimi sasa kusema nitumie Mary, si basi ningoje hadi kesho nilipe hiyo 1000. Na hiyo ndio staki.
aka huwezi tuma, si ungojee kesho.
Sasa kama huwezi tuma,
Siwezi toka huko kwote nikuje tena nitoke zero.
unaona kama huwezi tuma hiyo 50 saa hii, ni kama hutaki bwana wako apone.
Sawa, naongeza 80. 80K natuma saa hii. Hiyo nyama nikionyeshwa.
Tumia Mary.
After ameonyeshwa.
Merisu wakutumia hiyo do.
Siwezi tuma kama sijaona.
Nikizipata ndio nitanini.
Si hata mlete hata kapisi hivi nione ni confirm iko. Sasa mnaniambia nitume tena 80.
Unajua hiyo pesa yenye unatuma hiyo si ati inakuja kilo moja ama nusu.
Mimi nimesema, si mnaniambia kile itafanya kazi.
Hiyo inakuja ikiwa full.
Sasa full ya nini?
Aje?
Hiyo inakuja ikiwa full, wanakuundia ukiwa peke yako. Unaona?
Hapana. It can't work like that. Mi naofa kuwapea pesa.
Sasa tuma hiyo pesa nikuonyeshe mzee, nikuonyeshe dawa.
Mimi
We. Hebu achia hii story.
Acha nimuone.
Mary, wewe acha kukua hivyo.
Ni nini?
Si anaambiwa anapewa 80K.
Hakuna Hakuna. Hivyo hakuna.
Acha tu nimuonyeshe.
So iko mko mnakata.
Juu ushamleta.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show